Yewe
Nimuntabale mumumpamagalire.
lemba lemba
Lemba lemba ni cha munane, gaya gaya ni cha vitano.
Yewe.
Nimuntabale mumumpamagalire.
Karibu katika makala maalum ya jubilei ya miaka 50 ya ndoa ya Bwana na Bibi Catherine Gikanka iliyofungwa tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 1970 na Padri Jacob wa kanisa la Anglican kijijini Shunga, wilaya ya Kasulu, Kigoma,
Lemba lemba ni cha munane, gaya gaya ni cha vitano. Kubitikira tunayusito yumbe yumbe yumbe. Nimuntabale mumumpamagalire.
ambapo kilele chake kitaadhimishwa siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2020 katika ukumbi wa Nemat Complex Chanika, Dar es Salaam.
Nimuntabale mumumpamagalire. Nimuntabale mumumpamagalire.
Sauti zinazosikika zikirindima ni sauti halisi za wanandoa hao na familia yao zilizojaa shangwe na furaha kuelekea kilele cha jubilei hiyo.
Lemba lemba ni cha munane, gaya gaya ni cha vitano. Kubitikira tunayusito yumbe yumbe yumbe.
Makala hii imeangazia historia halisi ya maisha ya wanandoa hao kwa kipindi cha miaka 50 iliyopita.
Tabale mumumpamagalire.
Utasikia mengi ya kufurahisha, visa, mikasa na matukio katika maisha ya ndoa, pamoja na watu mbalimbali wakitoa mitazamo kuhusu maisha ya ndoa na mwandamo mzima wa ndoa za siku hizi.
Gaya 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 ni cha vitano. Lemba lemba ni cha munane. Kubitikira tunayusito yumbe yumbe yumbe.
Nawe mpendwa mtazamaji unayefuatilia makala hii, tafadhali subscribe au bonyeza kitufe cha rangi nyekundu ikifuatiwa na alama ya kengele upande wa kulia chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo wa maadhimisho ya kilele cha jubilei na matukio mengine yanayofuata.
Nimuntabale mumumpamagalire. Gaya gaya ni cha vitano. Kubitikira tunayusito yumbe yumbe yumbe. Nimuntabale mumumpamagalire.
Pia usisahau kulike, kushare na kutoa maoni yako chini ya video hii.
Nimuntabale mumumpamagalire.
Ikumbukwe kuwa huduma ya uandaaji na urushaji wa matukio mbalimbali inatolewa kwa gharama nafuu sana.
Nimuntabale mumumpamagalire. Lemba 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 ni cha munane.
KCLtv tutakuhudumia popote pale ulipo ndani na nje ya nchi.
Gaya gaya ni cha vitano.
Wasiliana nasi kwa namba zilizo chini ya video hii au kwenye channel ya KCltv.
Kubitikira tunayusito yumbe yumbe yumbe.
Kwa niaba niliyekuandalia na kukuletea makala hii ni mimi Adam B.
Tabale mumumpamagalire. Gaya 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 ni cha vitano.
Karibuni sana.
Lemba lemba ni cha munane. Kubitikira tunayusito yumbe yumbe yumbe. Endihano. Nimuntabale mumumpamagalire.
Ale tuli hehe ga yewe.
Nimuntabale mumumpamagalire.
Lemba lemba.
Lemba lemba ni cha munane, gaya gaya ni cha vitano. Kubitikira tunayusito yumbe yumbe yumbe. Endihano. Nimuntabale mumumpamagalire.
Nataka nijifunze na mimi pia jubilei inakuwaje, kwamba kumbe mtu akitimiza miaka 50 katika maisha ya ndoa, yani ni sawa na ni vitu gani ambavyo nataka nisikie siku hiyo wanavizungumza, mimi kwangu viwe surprise kama kasisi.
Nimuntabale mumumpamagalire. Lemba ni cha munane, yumbe yumbe
Ya, sina muda miaka mingi, ningekuwa labda mzee kusema sawa, mimi bado ni kijana katika huduma. Sasa nataka nijifunze kwao pia. Niko darasani na mimi nawaambia kila siku najifunza kutoka kwa watu, kwamba hata kwenye ushauri, hata kwenye mawazo unaweza kuongea kitu ukalione kwako ni kidogo, kumbe kwangu kikawa ni njia ya kunitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine ambayo ni nzuri. Kwa hiyo nataka nione miaka 50 ya ndoa. Tuliandaa, ilikuwa mwezi wa 4 ilikuwa ile. Aisee, tulitangaza vizuri hapa ndani na tulikuwa tunacheza kwanza muda mwingi. Kwa hiyo mimi kwangu ni surprise kwa. Kwa hiyo nawaombea afya njema tu, tufike siku tuione, ila katika huduma yangu hii ni ibada itakuwa ni ya kwanza kuiazimisha ya miaka 50 ya ndoa ya watoto wa Kristo.
Sito yumbe.
Tuli hehe ga yewe.
Nimuntabale mumumpamagalire.
Lemba lemba.
Lemba lemba ni cha munane, gaya gaya ni cha vitano. Kubitikira tunayusito yumbe yumbe yumbe. Endihano. Nimuntabale mumumpamagalire.
Kwa jina naitwa Gerard Kisisiwe, ni makamu mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya sherehe ya mzee wetu Dr. Gikanka ya kutimiza miaka 50 ya ndoa yake. Mimi ni mwanakamati kama nilivyoeleza hapo mwanzo, na vile vile ni mwanafamilia, kwa sababu kwa heshima na taadhima kabisa mzee huyu ndio alimzaa mke wangu, na kwa maana nyingine ni mkwe wangu au ni baba yangu kwa upande wa mke wangu. Kwa hiyo nasimama katika nafasi hizo mbili katika shughuli hii. Kwanza nikiwa kama makamu mwenyekiti wa kamati, na pili nikiwa kama mtoto wa ndani wa familia.
Lemba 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 ni cha munane, gaya gaya ni cha munane. Kubitikira tunayusito yumbe yumbe yumbe.
Vile kuwafahamisha Ndugu jamaa na marafiki, kwamba kwa kiwango ambacho tumeweza kukifanya kwa sherehe hii, tumeweza kufanikisha angalau sasa kwa hadhi ya mzee ndoa hii tangu maandalizi, shughuli zote kupatikana katika mtandao wa YouTube, vikiruka vitu online moja kwa moja kupitia TV yetu hii ya KCLtv. Kwa hiyo napenda kutoa taarifa kwa ndugu jamaa na marafiki, unaweza kusubscribe hiyo channel yetu ya YouTube KCLtv na utaendelea kuyapata matukio yanavyoendelea katika maandalizi ya sherehe ya mzee wetu, kuanzia vikao vya sherehe, kuanzia shughuli za nyumbani na vitu vingine vyote vitakuwa vinapatikana online ili mpaka kufikia siku ya sherehe yenyewe ambayo itakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8. Tutakuwa tumejifunza vingi, tutakuwa tumepata mengi, tutakuwa tumeangalia vitu vingi sana. Na hii yote nipende kutoa shukrani kwa kamati ambayo imewezesha hili, kwa sababu ni jambo la teknolojia na ni jambo ambalo linaipa hadhi sherehe yetu. Karibuni.
Lemba lemba ni cha munane, gaya gaya ni cha vitano, kubitikira tuna Yusito yumbe yumbe yumbe. Nimutabale mumumpamagalile.
Katharine lihehe gayewe.
Nimutabale mumumpamagalile.
Katharine lihehe gayewe.
Nimutabale mumumpamagalile.
Lemba lemba.
Lemba lemba ni cha munane, gaya gaya ni cha vitano, kubitikira tuna Yusito yumbe yumbe yumbe. Mutabale mumumpamagalile.
Gaya gaya.
Gaya gaya ni cha vitano, lemba lemba ni cha munane, kubitikira tuna Yusito yumbe yumbe yumbe. Nimutabale mumumpamagalile.
Aleza leza dawa winda kwe na mutinda wagwera kwa mabira wa munkanyeshi. Zakuza kunywa amazi. Zinywa amaganga. Zaziryana imirizo.
Umuhanza!
Aleze. Aleze.
Umuhanza!
Amasho. Amasho. Komera amasho. Komera amasho. Komera amasho. Amagara niwe. Komera amasho. Komera amasho. Amagara niwe. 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 Nyina mukesho lihehe gayewe.
Nimutabale mumumpamagalile.
Nayo se tulihehe gayewe.
Nimutabale mumumpamagalile.
Lemba lemba.
Lemba lemba ni cha munane, gaya gaya ni cha vitano, kubitikira tuna Yusito yumbe yumbe yumbe. Nimutabale mumumpamagalile.
Katharine lihehe gayewe.
Nimutabale mumumpamagalile.
Katharine lihehe gayewe.
Nimutabale mumumpamagalile.
Lemba lemba.
Lemba lemba ni cha munane, gaya gaya ni cha vitano, kubitikira tuna Yusito yumbe yumbe yumbe. Mutabale mumumpamagalile.
Gaya gaya.
Gaya gaya ni cha vitano, lemba lemba.
Mimi kwa jina naitwa Catherine Emmanuel Gikanka. Nimezaliwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1950 katika kijiji cha Shunga, tarafa ya Buhoro, wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma. Mimi ni mtoto wa kwanza kati ya watoto 10, lakini kwa sasa hivi tumebaki watoto 9, mmoja Mungu ameshamtwaa.
Mimi naitwa Yusto Ndizigie, mtoto wa Mzee Ruben Gikanka ambaye na mama yangu anaitwa Yerusa Petro. Nimezaliwa mwaka 1950 katika familia ya watoto 10 ambao sasa hivi wote walikuwa 10, na mimi ni mtoto wa pili kwa walio hai, lakini mimi ni mtoto wa 4 kwa sababu kati yangu na wa kwanza kuna vifo viwili vilitokea. Mimi nimezaliwa katika familia ya Kikristo.
Baba yangu alikuwa mchungaji, lakini wakati mimi nazaliwa alikuwa bado kingali ni mwinjilisti. Lakini alijiendeleza akaenda akasoma huko Kongo wakati wa enzi za BCT, akarudi akawa kama mchungaji katika BCT na hatimaye DWT. Kwa hiyo nimekulia katika nyumba ya uchungaji.
Baada ya hapo, nilipofikia miaka ya kuanza shule, nimeanza shule ya msingi mwaka 1958 katika kijiji hicho cha Shunga, katika middle school ya Shunga, ambapo niliendelea na elimu ya msingi mpaka nilipofikia darasa la 8 mwaka 1965. Baada ya hapo, nilichukuliwa na masista ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye hospitali yetu ya Shunga, wakanichukua kama mkalimani kwa sababu walikuwa hawajui Kiswahili, walikuwa hawajui, nikawa nawatafsiria Kiswahili kwenda Kiingereza. Baada ya hapo, sista mmoja kaenda Nairobi kujifunza Kiswahili, ndo hapo wakawa wameniajiri kuwa muuguzi msaidizi katika hospitali yao hiyo ya Shunga. Nimefanya kazi hapo miaka 4. Baada ya miaka hiyo 4 ndipo nilipofunga ndoa.
Baba yangu nimeishi naye, lakini alifariki mwaka 1975, bado ningali mdogo, na yeye amefariki akingali kijana akiwa miaka 53. Hakufaidi maisha yangu, lakini katika uchungaji wake baba alikuwa ni mtu anayependa watu na alipenda familia yake vizuri sana, na tumejifunza kwake mambo mazuri sana. Mimi kama Yusto sikuishi muda mrefu na baba. Nimemwacha baba nikiwa na miaka 7, nikaenda Shunga kuanza darasa la kwanza, ambapo niliishi na bibi mzaa mama anaitwa Perepetua Mrogo. Bibi huyu Perepetua alinipenda sana sana. Mambo aliyonifanyia amenifundisha mambo mengi sana. Na kunipenda kweli, ilikuwa kila siku asubuhi na kabla sienda shule nimeshakula ugali. Kama ni usiku yeye amepika viazi, nakula viazi au mihogo, anapika usiku kucha yeye kwenye moto kwa ajili yangu. Bibi Perepetua alinipenda sana. Kila siku ya Jumanne, Alhamisi na Jumamosi anapika hiyo nyama. Ilikuwa ni siku ya soko enzi hizo, siku tatu kwa wiki. Yaani kwa kweli nilikuwa na faidi. Anapika hiyo nyama ambayo haiunga, hata siku hizi wanaunga unga wanaweka mafuta vinginevyo. Lakini bibi yule alikuwa anapika nyama anaweka limau, pilipili kidogo, chumvi na maji, lakini nyama ile ya mboga ile utaitamani kweli kwa kila siku. Kwa kweli amenilea. Lakini bibi alikuwa hapendi uvivu. Kuna kipindi niliishi na dada yangu, tunaamka saa 11 tunakwenda kwenye mashine ile ya kusaga kwa mikono, tunasaga ndio tunakwenda shule. Lakini nilianza darasa la kwanza mwaka 58, nikakulia kwa bibi baada ya kumwacha baba kwenye uchungaji wake huko alikokuwa. Nikaanza shule darasa la kwanza katika shule ya msingi wakati zinaitwa primary school. Darasa la kwanza mwaka 1958. Nikaendelea darasa la kwanza, la pili, nikaendelea mpaka darasa la 4 katika shule ya msingi ambayo ni darasa la kwanza mpaka la 4 katika shule ya msingi Shunga, ambao ndiko pia nilikuwa nimezaliwa kijiji hicho hicho, wazazi wangu walikuwa kijiji hicho hicho. Na shule hiyo nikaenda kwa darasa la 4 nikamaliza, lakini kwa bahati mbaya sikufaulu kwenda darasa la 5. Nilisikitika sana, lakini baba naye pia akasikitika kwa uwezo nilikuwa nao na walimu walinipenda kweli. Basi nilimwacha bibi nikaenda kwa baba. Baba alikuwa anakaa sehemu moja inaitwa Kikangala, na yeye alikuwa wakati ni mchungaji anafanya kazi ya kutafsiri Injili zile 4 kwenye Biblia kwa lugha ya Kiha. Yeye alikuwa anapenda Kiha sana, na uaskofu ulimpa nafasi nzuri sana ya kutafsiri hizo Injili kwa Kiha. Kisha aliniita nikaenda kwake, nikarudia darasa langu la 4 mwaka 1962.
Nakumbuka niliendelea darasa la 4 vizuri sana. Nakumbuka mwalimu mmoja anaitwa John Rutagara alinipenda sana kwa sababu nilikuwa nazo za kusoma. Alishangaa kwa nini nilifeli darasa la 4 huko Shunga nilikokuwa. Lakini kwa shule ya msingi pia nilipenda michezo, nilikuwa nacheza mpira kweli. Kuna siku moja tulikuwa tunacheza na shule moja ya Heru, tukashindana, wakapiga pena, mimi nilikuwa nacheza kipa golini, nidaka mpira ambao hukutegemewa, nafikiri ambao sio naita si penalty. Nilidaka huo mpira na mchungaji nani mwalimu Rutagara akanizawadia shilingi 2. Ni nyingi sana enzi hizo mwaka 62 kama zawadi, na tukawa tumeshinda. Lakini baadaye mwaka ukafika, nikafanya mtihani nikashinda, nikarudi Shunga Middle School darasa la 5 mwaka 1963. Nakumbuka kabisa nilikuwa wakati huo nimeingia shule ya boarding. Middle School Shunga ilikuwa boarding. Nikaendelea darasa la 5, najiweza vizuri kweli. Namkumbuka mwalimu Erasto Bidia. Nilikuwa naweza hesabu kweli. Nilikuwa napenda Kiingereza kweli na sayansi wenzi hizo. Mpaka nikaanza kutunza kiboko cha kupiga wanayo zile quick sums za asubuhi, natunza kwenye deski langu. Kiingia darasani mwalimu ukishindwa tu chini ya 5 kiboko. Lakini mimi sikuwahi kupata ajali hiyo. Basi kutoka darasa la 5 maendeleo yalikuwa mizuri mpaka darasa la 6 kama nilivyozungumza. Lakini nikaama sasa kwenda nyumbani, nikarudi tena kwa bibi yule yule alikuwa ananipenda. Kwa hiyo nikawa natoka nyumbani kwenda kazini na shuleni, ambapo pia kulikuwa na vipindi vya usiku, tulikuwa kwenda usiku ambapo wakati ni preparation saa 2 mpaka saa 3 nikawa nahudhuria na kurudi nyumbani. Lakini nilikwenda vizuri mpaka darasa la 7, nikafika mpaka darasa la 8. Maendeleo yangu yakawa ni mazuri kweli. Lakini mwaka 66 tulifanya mtihani madarasa mawili, la 7 na la 8, kwa ajili kufuta darasa la 8. Bahati mbaya sikufanikiwa kwenye sekondari. Nikawa nimemaliza elimu ya msingi nikaishia darasa la 8. Yaani kweli nilisikitika sana, lakini sikukata tamaa katika maisha. Wenzangu walirudia shule, baba yangu walimu walimsihi nirudie shule. Baba akasema mwanangu hawezi kurudia shule kwa sababu inibidi abadili jina, na yeye ni mchungaji, hawezi kubadili jina kutoka Yusto kutoka jina lingine. Kwa hiyo nikawa nimekosa nafasi ya kurudia. Baba aliniita, nikaenda kukaa kwake, nikatoka kwa bibi, nikamfuata kule aliko, na shule ya msingi kwa imeishia hapo, sikuendelea mbele. Nikaenda kuishi na baba hiyo mwaka 66 baada ya kumaliza na darasa langu la 8. Mwaka 67 baba anitafutia kazi ambayo nilikwenda kufanya kwenye DWT, Diocese Western Tanganyika, kwenye kazi moja ya bookshop. Pale niliuza vitabu, baki humo humo tulikuwa na hoteli, nikaitwa manager msaidizi, alikuwa hapo mzee manager, alikuwa mzee Elisha Lembo. Sasa mimi nilikuwa msaidizi wake. Nakumbuka mshahara nilikuwa napata shilingi 50, zilikuwa nyingi lakini wakati huo. Lakini kipindi hicho baba akiwa Kibondo akaasi. Akasema hapana, mimi nataka kuanzisha dini moja. Baba akaasi akiwa Kibondo, Askofu Musa Kahurananga akamfukuza, akarudi kijijini. Unajua wanasema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka. Namkumbuka sana aliyekuwa secretary wa diocese anaitwa Makrish. Aliniita ofisini kama mtoto wa nyoka ni nyoka, na wewe lazima utoke kazini. Akasema ni vizuri, kama mtoto wa nyoka ni nyoka, nabeba dhambi ya baba, basi wacha ni mimi nitoke. Akanifukuza kazi. Karudi nyumbani. Lakini wakati ule nilikuwa mimi niko kwenye chama cha wafanyakazi. Na wakati ule darasa la 8 nilikuwa napata mshahara shilingi 168 kwa mwezi, lakini nilikuwa napata shilingi 50. Nikamwambia hapana, umenifukuza lakini nipe haki yangu. Wakati ule kuzungumza mambo ya vyama vya wafanyakazi, watu wa missionary wakanaogopa kweli. Wakanilipa mimi. Zile zilikuwa zinapungua 118. Nikalipa kwa miezi 7 nilikuwa nimekaa pale. Nikarudi kijijini. Hilo mwaka 67 mwezi wa 10 Nikarudi kijijini, nikakaa na baba, na mwaka ulikuwa sio mzuri kwetu. Wakati huo na kaka yangu pia wa kwanza naye kafukuzwa kazini. Tukawa tumerundikana kwa baba. Bahati nzuri baba alikuwa amejenga nyumba kubwa ya vyumba 7. Tuliishi mle ndani, nyumba ya familia yetu yote na familia ya kaka yangu, mimi nilikuwa sijaoa, tukaishi vizuri tu. Tukaishi pale. Baada ya kuishi vizuri, lakini ikawa shida sasa maisha. Ikawa na maisha haya ni magumu. Nami pale nikajenga ka kibanda kadogo, vyumba viwili na sebule. Sikupenda kuishi na nyumba ya baba tena. Najua katika kuhangaika na niliona kwamba mimi maisha sasa nianze maisha upya. Nikajipanga. Nikamaliza nyumba yangu. Baadaye nikaondoka. Mama kaniambia, sasa mwanangu unasemaje? Mama yangu huyu. Mama anasemaje baba? Pamoja na baba. Mwanangu sasa maisha yamekuwa magumu, sasa nataka kujitegemea. Nisema safi sana. Bibi yangu Perpetua Murugo alishanifundisha namna ya kujitegemea. Na sasa ndio wakati wangu kujitegemea. Niliamua kuondoka Shunga kijijini kwangu. Kafunga safari, nikapanga Tanganyika basi. Mama kinipa nauli, lakini kwa nayo kaniongezea nyo, nikakwenda Mwanza. Na huko Mwanza kwa kweli nilifika kwa shemeji yangu mmoja alikuwa na Elias Butondero. Maisha yalikuwa magumu. Nyumba za kupanga hizi zisikie tu, zina matatizo kweli. Lakini nilivumilia. Nilikuwa nalala sebuleni kwenye chumba, nyumba ya vyumba 8. Mimi nalala pale kwenye corridor, nalala, natandika kitanda changu, watu wanapita wanainuka, mimi nimelala usingizi. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja tulikuwa naye pale mjini anaitwa Jacobo Ruyingo, tukaenda naye kijijini. Na ni mjini huko kijijini na Bola Magu, ambapo kweli tunafanya kazi usiku na mchana. Kama kuna mwezi tunalima eka ya watu. Lakini mimi nikawa na akili mjanja kweli, nikawa na eka yangu ya pamba. Nafanya kibarua huku, napata na eka nyingine. Nikalima kweli. Na pamba mwaka hiyo ikawa nzuri, nikavuna. Siku nilipoanza kuvuna, navuna kwa kibarua, kinavuna kwangu pia. Nikapata hela nyingi tu, kama sikumbuki vizuri, kama shilingi 1500, 3000. Enzi hizo ni nyingi. Inaweza kuwa labda bilioni 3 kwa sasa, kwa thamani yake inawezekana. Lakini jifunza kutegemea. Nilipovuna tu nikarudi nyumbani. Na zawadi za mama na baba, maisha yao ya kijijini, wakanipokea. Baadaye nikaona sasa ni wakati wangu wa kuchumbia. Lakini wakati huo sijachumbia, nilikuwa na akiba kidogo ya ng'ombe ambazo nilipewa na bibi yangu Perpetua. Alinipa ng'ombe na zikazaana. Nikasema sasa hizi tazitumia katika kuchumbia na kulipa mahari. Ndicho nilichokifanya. Wachumba walikuwa wengi, sitaki kuwataja majina yao. Lakini nikampata mtu anaitwa Catherine, ndio huyu nilionaye sasa hivi anaitwa Baby. Nimeita Baby huyu mwimbaji. Nilipotoka kule Mwanza nilikuwa naimba kwaya kweli, kwenye kwaya ya KKKT. Sasa nikaja na nyimbo za Kisukuma, za Kiswahili, na pia nilijiunga kwenye kwaya ile ya Shunga, na yeye huyo mke ambaye binti ambaye ni mke wangu sasa hivi yuko mle ndani. Nikaona hata hii ndio nafasi yangu sasa hivi baba. Nikafundisha nyimbo. Nilikuwa niko smart kembamba, lakini nilikuwa mtanashati kweli. Nikatuma chambo bwana. Akasema hamna shida. Akakubali. Ndio nikawa nakwenda sasa kumtembelea kule kazini kwake alikokuwa yeye. Lakini watu wanamshauri, wewe unaolewa na mtu ambaye hana kazi na wewe unafanya kazi. Unajua miaka ile mtu anafanya kazi alikuwa na thamani kuliko mkulima.
Mimi ni muumini wa kanisa la Kianglikana Tanzania. Katika imani yangu hiyo nimeweza kuwa mwimbaji tangia udogo mpaka hivi sasa ninapofikia kuadhimisha miaka hii 50 ya ndoa, bado ni mwimbaji. Na humo ndimo nilipopatia bahati ya kupata mchumba na kuweza kufunga ndoa naye ambaye ni Yusto Gikanka.
Mchumba wangu Catherine nilipokwenda kumchumbia alikuwa anafanya kazi kwa zahanati ya misheni ya Shunga, ambayo ilikuwa na bahati nafikiri baada ya kumaliza shule akajiunga na zahanati hiyo. Lakini mimi nikamwona macho, nikamwona yeye tu kwenye kwaya, nikamfuata pale nikamchumbia. Nikamwambia vipi? Akasema mimi hakuna shida. Lakini wenzake walichukia. Wanamshauri, utaolewaje mtu ambaye hana kazi? Akasema mimi yeye anajibu mimi nampenda.
Nampenda, huenda ikawa ndio bahati yangu ya Mungu. Basi akakubaliana, tukubaliana, mimi nikaamua tena, nikaamua kurudi Mwanza. Tumeshakubaliana bwana, nitakuchunda kuoa wewe kutoka mke wangu wa maisha. Nikarudi Mwanza. Mwanza sikwenda kulima. Sikwenda kulima tena, nilikuwa na akiba ya pesa, nikanunua basikeli, nikaweka na keri ya mbele, nikaanza kuuza karanga. Kupata hela nyingi kweli, mji ule nauzunguka kwa basikeli. Nauza karanga kwenye shule, maembe mabichi na paka chumvi na pilipili mashuleni, saa 4 na nini. Kapata hela nyingi jioni, lakini naishia kilabuni kuuza karanga. Nalala saa 4 saa 5. Lakini nikapata hela, nikaamua kurudi. Wakati nikiwa Mwanza, nikamwambia baba nitolee mahari yule kwa ile binti yangu. Akapokea mahari ng'ombe wawili, nakumbuka kabisa ng'ombe wawili majike walikuja kachagua nyumbani. Mzee baba mkwe Emmanuel Rusota na familia yake na watu wale wasindikizwa wakafunga safari mpaka kwa baba, wakachagua ng'ombe wawili majike. Wakati ule thamani ya ng'ombe shilingi 750. Kwa hiyo kwa 1500 nikamuoa bibi wangu. Mimi niko sipo, niko Mwanza nauza karanga. Lakini karudi mwezi Desemba. Karudi pale nikakuta kila kitu, lakini bado nakwenda kumtembelea wapi? Kule kazini. Nilikuwa kijana bana. Sio siri, lakini huo ujana na utanashati mpaka leo ninao. Si mtu wa kukimbia kimbia ovyo. Nilikuwa najitahidi kweli mpaka sasa ku maintain hii ya smart smart nafikiri. Na yeye alinipenda kweli. Kwa hiyo baadaye tukapanga, Januari kaja, tukasema ndoa yetu itafungwa mwezi Aprili tarehe 25 1970. Kwa sababu baba alikuwa ameasi, ndoa yangu ikaita mushkeli kidogo. Huwezi kufunga ndoa na baba yako ameasi. Kulikuwa pana mchungaji anaitwa Jacob Bigeni, na yeye aliyokuwa pale Shunga, kanisa lile la Shunga, alikuwa ndiye amemaliza uchungaji kusoma, hajapata kibali cha kufunga ndoa. Wakataka kuizuia kufunga ndoa ya kwangu mimi. Kwa vile baba alikuwa anaelewa, akasema mkiahirisha ndoa hii mtalipa gharama zote. Kwa hiyo Jacobo askofu akamruhusu Jacobo kufunga ndoa. Kwa hiyo nilikuwa ndoa ya kwanza kama Jacob Bigeni akifunga ndoa ya kwanza, ina basi tarehe 25 nikampata bibi wangu Catherine, mtoto wa Rusota. Kibonge safi kweli. Mpaka leo ni kibonge cha kwangu hapo. Kwa hiyo nikampata hivyo, lakini kuanzia kwenye kwaya. Na hiyo ni interest yangu sana tu, hobby yangu sana tu. Kwa hiyo Catherine ndio kumpata na tulivyoanza kuanza kufikia kwenye harusi. Kwa kifupi tu, nafikiri ni fundisho kwamba katika vikundi mbalimbali unajifunza mengi. Mtu ukiona amepata bahati, ni bahati moja kumpata mke wangu, huenda Mungu alinipangia. Lakini kutokuwa mvivu na kufanya kazi katika maisha ni sehemu ya maisha. Usitegemee kupata kila kitu tu, kila kitu tu unapata, hapana. Lazima ufanye kazi.
Niongoze Bwana Mungu, ni msafiri chini,
ni mnyonge
nguvu sina, nishike mkononi, umkate wa mbinguni nilishe siku zote, nilishe siku zote. Kijito cha maji mema kitokacho mwambani, nguzo yako moto wingu yaongoza jangwani. Niokoe mwenye nguvu, nguvu zako na ngao, nguvu zako na ngao. Nikikaribia kufa, sichi neno lolote,
wewe kifo
umeshindwa, ninawe nguvu zote. Tutaimba Sifa zako kwako juu milele, kwako juu milele.
Mimi taaluma yangu ni daktari wa binadamu, lakini sikuanza moja kwa moja kwa daktari, nimeanzia mbali. Bila mke wangu mimi singekuwa idara ya afya. Nilikuwa machinga tu, yeye alikuwa idara hiyo, lakini kuingia kwake idara ya afya ni baada ya kuona kwamba mimi wale wazungu walikuwa wanafanya mke wangu mimi anakwenda kazini, naenda shambani, akaona hapana. Alimuuliza mke wako namna gani? Hana kazi aje? Lakini kaenda kwenye kazi ya kutafsiri kama mke wangu alivyoanza na yeye. Kiingereza kilikuwa kanapanda na elimu yangu ile ya darasa la 8 kilikuwa napanda kweli. Nikaajiriwa pale. Wakanipenda. Wakanipenda, kazi ikawa nzuri. Wakanipeleka hospitali moja inaitwa Kabanga wiki 6 kujifunza mambo ya maabara. Kamaliza nikarudi tena Shunga. Nikafanya kazi. Lakini nikasikia kuna nafasi kituo moja cha afya cha Bitale Kigoma. Wakanidokeza baba, nikaomba ruhusa, baba akanipeleka, nilikuwa ni sipajui. Baba akanipeleka, nafika kwenye kituo cha afya, naambia wewe unajua baba sasa unajua nikaonyesha kibarua cha sifa zangu walioniandikia Kabanga. Nilichoambiwa enzi za madaktari mikoani, anza kazi leo. Lakini nikasema siwezi kuanza kazi leo kwa sababu sijajiandaa, sina kitanda, sina nini. Nikarudi Shunga. Kesho yake nikaenda ofisini pale kwa masista, tulikuwa tunafanya kila siku sala asubuhi. Kama sasa jamani, kuanzia sasa mimi nahama na kwenda Bitale, kituo cha afya serikalini, nimepata ajira. Basi mzungu Mjerumani alikuwa ni mweupe, huwa anakuwaga mweupe, alibahatika ghafla akawa mwekundu, nafikiri zilikuwa ni hasira, lakini hakuna jinsi ya kufanya. Akaenda akanipa posho yangu, nikaondoka kwenda Bitale ambapo nilikaa nikifanya kazi. Nimeenda kufanya kazi pale Bitale, lakini nikapata mtoto wa kwanza. Nilikuwa tu nimeshapata mtoto wa kwanza
Kwa nafanya kazi kwa masista, waliniachisha kazi kwa sababu walikuwa hawataki mtu aliyeolewa na kuzaa mtoto aendelee na kazi. Mwaka 71 ndo nilipata mtoto wangu wa kwanza, wakaniachisha kazi.
na pale Ishunga. Sasa mke wangu naye alisema hapana, ondoka, sisi hatuwezi kufanyisha na mtu mwenye mtoto. Wakamwachisha kazi. Nikumwachisha kazi, wakampa kazi, sinesemeje, kacheti kenye sifa nzuri, kama amefanya bidii, ana nchi 1 2 3, anafanya kazi nzuri. Akaja nako, ikabidi sasa yeye akagua hana kazi, na mimi nikaanza tena kufanya kazi, yeye yuko nyumbani kama mwa nyumbani. Ukiangalia yeye alikuwa anakwenda kazini, nimeenda shambani. Sasa yeye yuko nyumbani, nimeenda kazini. Nimekaa kama miezi 5 hivi. Yule mkuu wa kituo alikuwa anaitwa Nyembo. Mbona nasikia mke wako alikuwa anafanya kazi? Sema yeye na kacheti anako. Kumpelekea, sema haje fanya aanze kazi kesho. Kwa kweli ikichukua muda, kaajiriwa, tukaanza kufanya kazi wote kituo cha afya cha Bitale. Tumekaa, hii ni mwaka 71. Iliingiziwa pale mwezi wa 10 71. Lakini kwa sababu nilipenda kujiendeleza, sikuridhika. Nikafanya mtihani mwaka huo 72, mtihani miwili, kwenda maabara na kwenda kwenye utabibu wa RMA. Yote nikashinda. Lakini nikasema hapana, mimi niache maabara niingie udaktari. Kwa hiyo nikabidi nikamwambia mwenzangu, sasa naacha kazi na resign kazi, utabaki unanilea unalea watoto. Akasema hamna shida, talea tu. Kwa hiyo mimi nikaanza kwenda kwenye mafunzo mwaka 1973. Nikamwacha mama Bitale, mimi nikaenda kituo nani chuo cha Kigoma, na ilikuwa ndio cha kwanza, ndio tunda la kwanza la Kigoma chuoni hapo, wa kwanza katika chuo hiyo kimefunguliwa. Basi tukaanza mimi na wenzangu mwaka huo 73. Mwaka 75 nikamaliza, nikafaulu vizuri tu. Mke wangu yuko Bitale, Mke wangu yuko Bitale. Nilipomaliza vizuri, posting yangu ya kwanza ilikuwa ni kwenda Kondoa kwa Kigoma. Mke wangu yuko Bitale. Enzi hizo ilikuwa ni rahisi sana kuhamisha watu. Lakini nilikaa kweli maisha, nilikaa mwaka mzima mke wangu hajanifuata. Nafikiri hata mke wangu alianza kujifikiria tofauti, nafikiri mbona kuna nini huko? Lakini hatimaye nilifanikiwa kufanya jukumu lote na kumhamisha kunifuata. Kwa hiyo wakawa wamenifuata kule Kondoa, nilikuwa nimeshapelekwa kijiji cha Kolo ambayo barabara ya kwenda Arusha kama RMA. Nilifanya kale kwa kazi vizuri tu. Kijiji kile kiko barabara kuu ya kwenda Arusha, kilomita 9 kwenda mjini. Kwa kweli nikaishi vizuri.
Tuliendelea kuhudumu katika zahanati ya Kolo Kondoa mpaka mwaka 1980 ambapo tuliomba uhamisho kwenda mkoa wa Kigoma, tukapangiwa zahanati ya Kasangezi wilaya ya Kasulu, ambapo baada ya muda mchache tu mwenzangu alikwenda kuongeza masomo, akaondoka kwenda Bumbuli Tanga kwa muda wa miaka 2 kuongeza elimu yake ya utabibu.
Baada ya kurudi Kigoma, kwa kweli nikapelekwa Kasangezi kwa sababu ya bidii yangu nataka kujielimisha, pia nikafika nafanya mtihani nikiwa Kasangezi, na mwaka huo huo nikachaguliwa kwenda kuchukua medical assistant au clinical officer kwa sasa. Ikabidi niende nikasome, kaenda Tanga, Bumbuli, chuo kile kilikuwa kinasifika sana. Nikaondoka na wengine wetu wenzangu watatu, tukaenda wapi? Tanga. Mke wangu ikabidi abebe mzigo kubaki na familia. Mimi nikamaliza kule, nikamaliza miaka 2, nikamaliza nikarudi Kasangezi. Lakini niliporudi Kasangezi, daktari wa wilaya akaona hapana, Kikanka huyu wote nimvute nimlete wilayani. Kweli akaniambia njoo bwana wilayani, akanipea barua, nikarudi wilayani. Kaanza kufanya kazi katika hospitali ya wilaya mwaka 1983. Kwa kweli ni kazi nimeifanya 83 hapo nikiwa tabibu na medical assistant. Nikaomba mke wangu anifuate.
Basi hapo mimi ikabidi nimfate, tukaungana pamoja, yeye akawa na hudumu kama tabibu na mimi nikawa na hudumu kama muuguzi.
Akanifuata, tukaishi naye. Sasa wakati yeye na yeye hajawahi kusoma, ni ile ile taaluma yake alitoka nayo Shunga. Lakini nikamwambia mwenzangu, na wewe hivi jitahidi na wewe piga hatua. Tukasema na yeye. Lakini yeye mwanae mwaka 88 akafanya mtihani. Huyo kaenda kusoma kozi ya mwaka mmoja. Unajua mlango unafunguka unafunguka.
Mwaka 1987 na mimi sasa ilikuwa ni zamu yangu kujiunga na masomo ya muuguzi msaidizi katika hospitali ya Maweni Kigoma. Baadaye mume wangu naye akashika majukumu ya kubaki na familia.
Funguka. Kaenda kula kamaliza. Hiyo mwaka 88 akarudi. Tukaishi kufanya kazi naye mwaka 88 tukaendelea. Mimi ni tabibu, yeye muuguzi na msaidizi. 88 akashinda, kaenda kusoma miaka 4. Alipofanya mtihani akaenda miaka 4 naye akaniacha tena. Nikabeba jukumu na ule ulevi wangu. Sasa nimebaki na shida. Niachia mtoto wa miaka kama mwaka mmoja na miezi.
Nilifanya vizuri, nikazawadiwa zawadi ya kwenda kujiendeleza tena katika hospitali ya Bombo Tanga, kuwa muuguzi mkunga. Nikasoma miaka 4 pale Bombo. Nikafanya vizuri na kuweza kuzawadiwa zawadi, ingawa wengine baadhi yetu walikuwa wanarudishwa nyuma, wengine wanafukuzwa kabisa. Lakini mimi Mungu alinisaidia Nikamaliza vizuri mwaka 1992.
Yaani kwa kweli, lakini naona jukumu hili siwezi kulikwepa. Hili la kwangu nilimzaa mimi. Nilimzaa mimi, lazima niwatunze watoto wangu, niwatunze na nikawatunza kweli. Lakini pombe, mtindo mmoja. Watoto wangu walivumilia, waliishi pale. Hakuna siku walilala njaa. Nasema utoka rohoni. Nimehangaika na watoto wangu miaka 4, akamaliza vizuri.
Kipindi chote hicho nikiwa mafunzoni, na mume wangu naye alipata jukumu la kutunza familia na kunitunza mwenyewe ambaye nilikuwa niko mafunzoni. Maana ilikuwa sasa nikutunze unitunze. Mimi nilimtunza kwa kipindi alichokuwa anakwenda mafunzoni, na mimi sasa ikawa zamu yangu kutunzwa.
Mwaka 92 tukaanza kuishi tena maisha ya pamoja, wote tunafanya kazi hospitali ya wilaya ya Kasulu, ambapo tumekaa mpaka na staafu mwaka 2010. Lakini kabla sijastaafu,
Kwa sasa naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa mume wangu alifanya vizuri kunitunza, na ndicho kilichonifanya na mimi kusoma vizuri bila manunguniko, na nikafanya vizuri katika masomo yangu, hatimaye nikamaliza vizuri. Mungu ambariki.
sasa kabla ya kustaafu, kwa kweli nilikuwa natamani sana niwe daktari. Pamoja na elimu yangu ilikuwa kidogo ndogo, lakini tulikuwa tuna sifa kwa sababu nishapitia hatua ya RMA, lakini kwa nafasi kwenda kuchukua daktari kwa daktari msaidizi.
Baadaye mwaka 1995 huyu baba msomi huyu ambaye alikuwa hajaridhika na renki aliyokuwa nayo akapata tena nafasi kwenda kusoma Bugando Mwanza kuwa daktari msaidizi.
Nikaomba, nikafanya mtihani, nikachaguliwa kweli bwana. Nikaondoka kwenda miaka 2 Bugando Medical Training Center. Mwaka huo, wakati huo nimeenda peke yangu tu hospitali hiyo, lakini nafikiri kwamba ndio kufungua mlango. Nikwenda kule, mke wangu ibidi abaki tena analea. Lakini wakati unapata kamshahara, lakini mwambia wewe baki na mshahara, mimi utanitumia matumizi. Na kweli akaunti yangu mshahara wangu alikuwa anachukua anatumia na nini. Kwa na watu wanakuja Mwanza natuma chochote. Nimeishi kule miaka 2. Lakini bahati nzuri pia kulikuwa na mdogo wangu ambaye ni marehemu sasa, amenilea sana.
Akahitimu masomo yake vizuri, akaja tukaungana tena, tukaendelea kufanya kazi katika hospitali ya Kasulu. Tumekaa pale mpaka ilipofikia mwaka 2009 nilipostaafu kwa mujibu wa sheria. Nikaendelea kukaa nyumbani baada ya kustaafu na kutunza familia yangu na kutunza mume wangu, na ndoa ikawa inaendelea kuwa nzuri na watoto wetu tukawa tunaendelea nao vizuri.
Ulinge bayoyo,
Bayoyo ulinge bayoyo, bayoyo ulinge bayoyo,
ulinge tunamtaka dada Kate aingie uwanjani tumuone malingo yake.
bingili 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 mpaka chini.
Ulinge
Bayoyo ulinge bayoyo, bayoyo ulinge bayoyo,
ulinge, tunamtaka kaka Yusto aingie uwanjani tumuone malingo yake.
bingili bingili mpaka chini. Bayoyo bayoyo ulinge bayoyo, bayoyo ulinge bayoyo, taka wote waone malingo yao.
Ulinge kumbatia nini sasa? Ulinge, tunawataka wote waone malingo yake.
Bingili bingili mpaka chini, bingili mpaka chini.
Mpaka chini.
Ale mumumba magalire, limba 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 ni cha munane, gaya gaya ni cha vitano, kubitikila.
Katika maisha ya ndoa ya Bibi Catherine na Dr. Yusto Gikanka mpaka mwaka 2020 wanapoadhimisha jubilei ya miaka 50 ya ndoa yao, Walikuwa na jumla ya watoto 8, wajukuu 19 na vitukuu 3. Tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 1970, mamia ya wakaazi wa kijiji cha Shunga wilayani Kasulu mkoa wa Kigoma walijawa na nderemo kuwatakia kila laheri bibi na bwana Yusto Gikanka. Watatu kutoka kushoto aliyeshika mkoba ni Bi Catherine akifuatiwa na mumewe Yusto wakati wakiagwa na mamia hao na kupewa baraka za wazazi upande wa mke. Aliyeinua mikono juu ni raia wa Marekani aitwaye Krish ambaye ndiye aliyekuwa mpiga picha wa tukio zima la harusi, na kwa ajili yake leo tunazo kumbukumbu hizi. Miaka 10 iliyopita Bwana na Bibi Catherine waliadhimisha miaka 40 ya ndoa yao na sasa wanaadhimisha nusu karne ya kuishi pamoja kama mume na mke. Huyo ni Askofu Gerard Mpango wa kanisa la Anglican kanda ya Magharibi, ndiye aliyemteua Dr. Yusto Gikanka na wenzake kwenda nchini Uingereza kwa huduma za kiroho na baadaye nchini Malawi na Nairobi, Kenya kwa programu za kitabibu. Gikanka ni waimbaji wa Kongo na waasisi wa kwaya mbalimbali huko Kasulu, Kigoma na Chanika, Dar es Salaam. Sanjari na kuwa wasimamizi wa ndoa mbalimbali, na maisha yao siku zote yamekuwa ni mfano wa kuigwa katika jamii.
Kwa jina naitwa Padre Gabriel Christopher Aure, ni padre wa Diocese ya Dar es Salaam, Kanisa Anglikana Tanzania, lakini pia niko Archidikonari ya Ukonga katika mtaa wa Mtakatifu Elizabeth Chanika. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kutumika mahali hapa, lakini pia ninamshukuru Mungu kunipa Wakristo wazuri na wenye mfano wa kuigwa katika maisha yao ya Kikristo. Na ziko changamoto, lakini tunazungumza kwenye maisha, changamoto ni sehemu ya maisha pia. Lakini leo nataka nizungumze kwa ajili ya habari ya ndugu Dr. Yusto Gikanka na mke wake ambaye tarehe 8 mwezi wa 8 watakuwa na hafla au sherehe ambayo inahusanisha maisha yao ya ndoa kwa ujumla. Dr. Yusto Gikanka ni mzee wangu wa kanisa hapa ndani na ana nafasi kubwa katika nafasi ya ujenzi wa kanisa letu. Amekuwa akitumika huko na mimi nimemkuta akitumika huko, lakini pia ni mwimbaji wa kwaya ambayo ni ya Elizabeth Kwaya. Mchango wake katika masuala ya uimbaji ni mkubwa na mchango wake katika masuala ya ujenzi pia ni mkubwa. Lakini pia ni mtu ambaye ninamuona anampenda sana Mungu yeye na familia yake. Mara nyingi nawaona kanisani wanakuja kama baba, mama na watoto. Sijawahi kuona wakija wakiacha hao watoto. Ni mara chache sana itokea, lakini kiimani nawaona wako vizuri na ni wanangu ambao nimewakuta na ninawalea. Lakini pia wana mchango mkubwa ndani ya kanisa. Ukizungumza mama Mrs. Gikanka, ni mama mmoja mpole sana. Kwanza kuzungumza naye mpaka umchokoze sana. Lakini ni mcheshi na sijawahi kumuona akiwa na mawaa. Nikizungumza mawaa watu wengi wanaweza wasielewe. Akiwa na matatizo na watu sijawahi kumuona. Of course familia yake yote sijawahi kuona ikiwa kwenye marumbano marumbano na nini, lakini wamekuwa mstari wa mbele wakitamani kuona kazi ya Mungu ikienda mbele. Sasa tunazungumzia habari ya ndoa yao. Kwa kweli ndugu zangu mnaonisikiliza, wapendwa katika Kristo na hata watu wengine ambao si wa imani hii, miaka 50 ya ndoa si kitu rahisi. Tunafahamu mabonde na milima waliopita.
Leo tunafungisha ndoa nyingi za vijana, lakini unaweza ukakaa ukasikia miaka miwili mitatu ndoa ile imevunjika. Kwa nini? Tunajifunza kwao hawa jambo kubwa ambalo kila siku huwa nikikaa kwenye hii madhabahu namwambia Mungu, nikiwatazama wa yule baba na mama, huwa nasema hakika kuna kitu cha kujifunza kwao kama sisi vijana. Ndoa inahitaji uvumilivu. Mama yule kavumilia, baba yule kavumilia. Ndoa inahitaji busara. Mama yule busara anazo, baba yule busara anazo. Of course wanadamu kuna saa unaamka hauko vizuri, lakini kiukweli katika miaka 50 ya ndoa si jambo rahisi, hasa kwa vijana wa sasa tuliokuwepo. Kwa hiyo tunapata fundisho kubwa sana upande wa wamama, jinsi ya kuweza kuziendo ndoa zao. Fikiri kwamba sio kila siku walikuwa wale wakifurahi, lakini kuna siku walipita kwenye mabonde, na sio tu mabonde, yani makorongo kabisa muda mwingine, na muda mwingine waliona kama maji yanataka kuwachukua wasogeze pembeni ya leli, lakini mama alisimama, baba alisimama. Hayo ndio maisha tunahitaji katika maisha yetu ya ndoa. Kitu kingine cha kujifunza kwao ni utashi walionao wa kuweza kuchanganua mambo mazuri na mabaya na kuyaweka pembeni mabaya na mazuri, kuweza kuyachukua ili waweze kuyasaidia kwenye familia yao. Leo tunajifunza katika jamii yetu kwamba wale ni mfano. Tukiangalia hapa kanisani wanaotimiza ndoa miaka 50 wanaweza kuwa watatu au wanne, lakini waliobaki wote wako ni under age, chini, wako chini. Kwa hiyo mimi najifunza sana kwao neno uvumilivu, na ndiyo kwenye viapo vyao vya ndoa waliapa katika shida, katika raha, katika utajiri, katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa furaha. Nikupende, nikutie moyo, nikuheshimu na kukutunza, na kwa hiyo nakupa yamini yangu. Kwa hiyo mama alimpa yamini yake baba na baba akampa yamini yake mama. Kama jamii tuna jambo la kujifunza katika viapo hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Zaburi ya 121 inazungumza, nyanyua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka kwa Bwana aliyefanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Mtu yeyote mwenye imani, Mungu anakulinda zaidi. Asiuache mguu wako wala asinzie Mungu, muda wote yuko kazini kwa ajili ya kutulinda sisi. Inategemea ninamhitaji vipi. Nikimwangalia mama na baba, kuna muda walimhitaji Mungu, iwe usiku iwe mchana. Kuna muda walilia, lakini walivumilia. Ndugu zangu mabinti wanaonisikiliza sasa, vijana wanaonisikiliza sasa, kina baba na kina mama, tujifunze kitu hichi, kuchukuliana, kuvumiliana. Ndiyo ndoa inajengwa kwenye misingi hiyo. Hakuna mwanadamu ambaye hana hasira, hakuna, hajaumbwa huyo bado. Lakini busara, hekima, kuchukuliana na kusameheana, haya ni mambo makubwa sana katika swala la ndoa ambayo yanajenga muhimili mkubwa wa ndoa katika maisha yetu sisi kama Wakristo. Leo tunajifunza kwao mambo mengi sana. Ndugu zangu, miaka 50 ya ndoa si miaka rahisi. Mimi binafsi nilifunga ndoa na rafiki yangu, ilikaa mwaka mmoja na nusu, ile ndoa ilisambaratika. Hivi leo nakwenda karibia na mimi sasa miaka 20 ya ndoa yangu. Lakini nikijifunza niliyopita, ninaangalia 50 ya Dr. Yusto Gikanga na mke wake, ninaona ni kuna vitu vingi vya uvumilivu, vya kujifunza, vya hekima, vya busara kwao. Lakini naamini kwamba Dr. Yusto Gikanga na mke wake ndoa ile imedumu muda mrefu kwa sababu walimpenda Mungu. Ukimwacha Mungu kwenye maisha ya ndoa ni sawa sana kuichukua ndoa yako kuikabidhi mikononi mwa shetani. Na nyumba ikienda mikononi mwa shetani atawapepeta kama ngano. Hawa kila siku nawaona kanisani. Ninaamini kama mchungaji, kama padre, kwamba hawa watu wako sahihi katika imani, na ndio maana nyumba yao imejengwa kwenye misingi ya mwamba usiotikisika. Hivyo tunajifunza mambo mengi hayo, na mengi naweza nikayazungumza. Mimi nazungumza ya kiroho, lakini mengi unaweza kujifunza wewe binafsi katika maisha yako. Jiulize, umekaa kwenye ndoa yako muda gani? Au jiulize kwenye mahusiano yako umekaa muda gani? Kwa nini mahusiano yako yalivunjika? Au kwa nini mpaka sasa hivi hapo? Unakuta kuna kitu kilichoitwa kuchukuliana, kusameana, uvumilivu na ule upendo wa dhati. Lakini pia mtu yeyote mwenye upendo anamjua Mungu, na akimjua Mungu ghadhabu haipo juu yake. Mwenye upendo anayemjua Mungu, hasira Hata ikija anajua jinsi ya kuimaliza, kwa sababu Mungu yuko ndani yake anaishi. Kwa hiyo ushauri wangu ni huu. Katika nyumba zetu tumshike Mungu sana. Kama unasali, sali sana. Kama unamtumikia Mungu, mtumikie sana. Hao wazee wameanza kumtumikia Mungu tangia Kigoma. Kigoma kwenye shughuli zao mbalimbali, lakini hawakumwacha Mungu. Leo tunaona watu wakipata kazi wanamwacha Mungu. Wakipata maisha mazuri wanamwacha Mungu. Ni wasii, Mungu ndio kimbilio letu. Asante.
Mumba magalire limba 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 ni cha munani, gaya gaya ni cha vitano kubitikila.
Katika maisha ya ndoa kuna vituko vingi vinavyofanyika. Kweli mume wangu nilimpenda sana na yeye alinipenda, lakini alikuwa na vituko vyake.
Katika maisha ya ndoa unajua kuna mambo mengi. Nakumbuka kabisa kwamba siku moja nilikuwa nimetoka kazini, nimeshaongea na Bwana Alidha akanionyesha kiwanja pale Kasulu mjini Murubona. Kweli akaniitika, nikaenda yeye mnywaji kama mimi. Tukaondoka naye, tukaenda sehemu ya mtu Murubona Kasulu mjini, akanionyesha kiwanja. Sasa wakati wa kurudi njiani kuna majumba ambayo wanauza gongo. Kwa kweli vile nilikuwa naenda zamu, sikuwa nakunywa mimi, lakini mnywaji wa gongo. Nikapita pale nikawanunulia, wakafurahi. Lakini tunaingia ndani tu, mgambo nao kaingia watu kamata. Kwa kweli nilidhalilika sana. Nilitia pingu. Kuanzia pale Murubona mpaka polisi. Wanasema mimi ni maarufu pale mjini, nikiwa medical assistant au tabibu, unapita mjini wakanipitisha sokoni na nini na kwenda mpaka hospitali, mpaka polisi, yani mpaka polisi, yani nidhalilika sana. Na kweli ambayo katika maisha ni siku ambayo siwezi kusahau maishani. Lakini nashukuru kwamba kwa ule umaarufu nilikuwa nao pale mjini, si hawezi kunipeleka ndani, kuja kuniwekea dhamana. Nikatoka nikaenda nyumbani, lakini nikaendelea kuwa nauzia mahakamani, lakini kesi hii nikaishinda kwa sababu sikuwa nakunywa, nilikuwa nimepita tu, japokuwa sijui kulikuwa nini katika kujieleza. Basi nikawa nimepona kesi, lakini nidhalilika sana, ambayo kweli haikuwa nzuri.
Na alikuwa anavuta sigara, na mimi sigara ilikuwa inaniathiri sana. Alikuwa anakunywa pombe sana sana, mpaka siku moja wamemkamata na gongo, nikawa nalia. Wamempeleka wamemfunga pingu, lakini naendelea kumuombea ili aweze kuacha.
Ieleweke, pamoja na kukamatwa kwangu, siku ilikuwa sikunywa, lakini kwa kweli mimi nilikuwa ni mlevi wa gongo na pombe zingine. Nilikuwa ni maarufu kwenda vilabuni, nilikuwa na mahali pangu. Nikitoka huko kilabuni naweza nipite kwa majumba kunywa gongo. Nilikuwa ni maarufu kweli. Kwa lakini siku hiyo nilipokamatwa nilikuwa sikunywa. Lakini ulisema siku za mwezi wa 40. Lakini basi nilidhalilika kweli kutoka pale maeneo ya nyumba ya gongo, barabarani, sokoni, mpaka ufike kituo cha polisi. Nilidhalilika vibaya sana, nafikiri ni fundisho kwangu.
Mpaka kipindi hiki Mungu amemsaidia, ana miaka zaidi ya 10 anakunywa, lakini sio pombe alizokuwa anakunywa zamani.
Katika swala la utafutaji kwa kweli na ulevi wangu, niliona jinsi gani niwe karibu ya kunywa pombe. Nikamshawishi mke wangu wa upendo huyo. Mke, tengeneza gongo. Kwa kweli akani, maana yake tukipata hela tunafurahi. Lakini mimi pia ilikuwa nipunguzia kutoka kwenda kunywa gongo sehemu nyingine au kilevi kingine. Lakini ni wakati huo nikanunua na basikeli inaitwa Flying Pigeon enzi hizo shilingi 750, ambayo nilikuwa naitumia kwenda sehemu moja inaitwa Kisaki huko Kondoa huko. Naleta samaki, nauza njiani, napata hela, lakini mama naye zinazobakia anauzia watu, tunapata hela tunaishi. Lakini ni mshawishi mimi ambao ni ushawishi kwa kweli haukuwa mzuri. Mimi tena naanza kuwaza gongo, pombe haramu.
Ambayo haitakiwi na serikali. Japokuwa nilikuwa napata hela, lakini hiyo Flying Pigeon ilinisaidia, napata hela, natoka huko nauza samaki na mke, na ikawa samaki na chakula kwangu pia hakipungui. Nilikuwa naondoka na kwenda Babati, naleta samaki nauza. Ni ujasiriamali, siku hizi naita ujasiriamali. Lakini niliona kwamba mke wangu naye namtesa, mwisho nikaamua ile biashara kule nikaiacha. Lakini sikuiachia hapo, nilipokuwa hamia Kasulu pia nikaianza. Nikaanza kuuza wanzuki na nini, mwisho pia nikaviacha. Nikaona kwamba wanzuki pia sio nzuri, na mimi niko kanisani, mtoto wa mchungaji, nianze kuuza gongo, nianze kuuza kayoga, nikaona hapana, nikaamua kuacha. Nikaanza shughuli, nikabidi tegemea shughuli zangu za kawaida za kazi yangu na mke wangu, basi tukaishi vizuri tu. Lakini katika maisha kweli kuna kupanda kushuka, kuna vituko mbali kama hivyo ambavyo nimepitia, lakini mke wangu alikuwa ni mvumilivu kweli. Kama mwingine nafikiri nikimbia, lakini amevumilia sana mpaka hatua leo tunaadhimisha miaka 50 ya ndoa. Nimpongeze sana.
Zamani alikuwa hachagui pombe, kayoga yumo, gongo yumo, bia yumo, kila pombe. Lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, anakunywa pombe za kistaarabu.
Naitwa Veronica Yusto Gikanka au kwa jina lingine ni Mrs. Gerald Kisisiwe. Ni mtoto wa nne kuzaliwa kwa Dr. Yusto Gikanka na Catherine Gikanka. Mimi ni mama wa familia, nimeolewa tangu 2002. Nina mume ambaye ni Gerald Maurice Kisisiwe na ni mama wa watoto wawili, Elizabeth na Maurice. Tunaishi Kijichi Mbagala Kuu, ndiko tulikojaliwa kujenga, kwa hiyo tunaishi nyumbani kwetu. Kama mtoto wa Dr. Yusto Gikanka na Mama Catherine, kwa kweli najivunia na nasikia furaha tele moyoni mwangu kuiona siku hii ya leo wazazi wangu wakisherehekea jubilei ya miaka 50 ya ndoa yao. Yaani kwangu ni furaha isiyo kifani. Nina imani wengi walipenda kuona wazazi wao wakisherehekea siku kama hii ya leo, lakini haikuwa mipango yao, ni mipango ya Mungu. Na wao walipenda wangeweza kuiona, lakini mimi kwa kweli sina namna ya kufurahi kwa kweli. Ninafurahi, yaani sina namna ya kuielezea furaha yangu kwa leo. Kwa miaka hii kwa kweli tunashuhudia msururu wa ndoa nyingi sana ambazo zinakuwa zinavunjika kwa muda mfupi sana. Na hiyo hatujui ni kwa nini, lakini ni kwa sababu ya kutokuwa wavumilivu kwenye ndoa. Lakini tumesikia kwenye makala hii ya wapendwa wetu Dr. Yusto Gikanka na Mama Gikanka kwa kuadhimisha miaka 50 ya ndoa yao, ina maana ni mengi sana tumeyasikia, wametueleza mengi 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 ambayo tunapaswa kuiga. Kwa hiyo hata mimi binafsi nimejifunza kwa kweli mambo mengi sana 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 katika ndoa. Na nina imani na mimi nitafika jubilei ya miaka 50 na mpenzi wangu, baba watoto wangu Gerald Kisisiwe. Mwisho nawatakia wazazi wangu heri na baraka tele katika maisha yao ya ndoa. Wadumu miaka mingi, miaka mingi, mingi, mingi mpaka waje waone watoto wa vitukuu vyao. Na Mungu awabariki sana na tunashukuru kwa malezi yao mazuri. Kwa heri.
Mumumpamagalile.
Gaye mutamulehe gayewe.
Nimuntabale mumumpamagalile.
Galile ye mutamulehe gayewe.
Nimuntabale mumumpamagalile.
Tabale le lemba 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 nkecha bitano gaya gaya nkecha munani
Lenga lenga lemba lemba ni cha munani. Kobetekela na Yusito yumve yumve yumve.
ewa emuntabale mumumpa gaya gaya kecha munani lemba lemba kecha bitano kobetekerato na Yusito yumbe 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 ewa.
Tabale mumumpamagalile. Gaya gaya ni cha munani. Lemba lemba ni cha bitano. Ito yumve yumve.
Mimi kwa jina naitwa Foibe Ruben Gikanka. Naishi kijiji cha Shunga, wilaya Kasulu, mkoa Kigoma. Mtoto wa 10 katika familia ya mzee Ruben Gikanka. Kaka Yusto katika kumfuata kwake mimi ni mtoto wa 10. Mpaka hivi sasa nilibahatika kuolewa, nina mji na familia. Nina mume mmoja na watoto 6. Katika koo nyingine ya mzee Ezekieli Fungameza. Kama dada ninayo furaha kuwaona kaka yangu na wifi yangu wakiadhimisha miaka hii 50 ya ndoa yao ambayo imetufanya sisi familia kuwa na furaha kubwa. Nafikiri katika nyongeza ya hili, Dr. Yusto Gikanka alipopata mwenzi wake Catherine Gikanka, wazazi walimuasa katika mila yetu na miko yetu ya Kiha. Walimuasa neno moja, wakasema hivi: mama, nenda kajenge nyumba yako, na wewe baba pokea mke wako huyo umtunze. Ambavyo mila yetu ya Kiha, mzazi akisha toa agizo, sisi mila hairudishi nyuma. Ukijenga umejenga, huwezi kurudi nyumbani tena. Asante. Kasale ndole hehe kayewe muntabale mumumpa gakasale ndole hehe kayewe muntabale mumumpamagalile lemba lemba
Nimuntabale mumumpamagalile. Nimuntabale mumumpamagalile. Lemba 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 ni cha munani.
gaya gaya nke
Lemba gaya ni cha bitano. Kubetekela na Yusito yumve yumve yumve.
ewa ni muntabale mumumpamagalile.
Mumumpamagalile.
Mimi kwa majina naitwa Neema Yusto Gikanka. Katika familia ya Dr. Gikanka, mimi ni mtoto wa tatu kuzaliwa. Mimi kwa kweli nafurahi sana kusherehekea jubilei hii ya wazazi wangu, baba na mama, Dr. Yusto Gikanka na Catherine Gikanka. Kwa kweli nimefurahi sana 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 kwa sababu yani nimejifunza mambo mengi kupitia wao katika ndoa yao. Nimejifunza mengi sana, hasa nimejifunza upendo walionao. Wamekuwa na upendo kwetu na kwa majirani na kwa marafiki mbalimbali. Kwa kweli nafurahi sana kwa hilo.
Mwide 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 batamana bavyeyi mwide mwidiwe.
Mwidiwe, mwidiwe,
Amashibu haye. Nyina mukesho lihehe kayewe.
Nimuntabale mumumpamagalile.
Nayo se tulihehe kayewe.
Nimuntabale mumumpamagalile.
Lemba lemba
Lemba lemba ni cha munani. Gaya gaya ni cha bitano. Kubitikila na Yusito yumve yumve yumve.
Katika uhalisia wa maisha tunapitia mambo mengi sana. Katika miaka 50 ya ndoa yetu tumefanya mambo mazuri au tumefanyiwa mambo mazuri, lakini pia tumefanya mambo mabaya.
Na tumefanyiwa mambo mabaya. Huo ndio uhalisia wenyewe wa maisha. Tunapokuwa tuko enzi za umri wa vijana vijana humo mwanzoni mwanzoni na katikati, lakini sasa hivi tuko kwa mambo ya uzee, yale mabaya tunayajutia, kwa nini nilifanya hivi? Lakini mazuri huwa tunafurahi kunifanya kizuri hiki kwa moja mbili tatu, kinatusaidia katika maisha. Nachopenda ndugu zangu wanaofuatilia makala hii, ningeomba kuwahusia watoto wangu wanaonisikiliza, wajukuu zangu, marafiki, jamaa, majirani na jamii kwa jumla, kwamba tutende yaliyo mema. Na yaliyo mema katika ndoa zetu, kuna mambo kama mawili matatu. Ndoa lazima ijae upendo. Kama ndoa yako ina upendo, basi itakuwa na amani. Kwa sababu amani inatoka kwa upendo. Kama kuna upendo, basi amani ndani ya nyumba hakuna. Kitu kingine cha pili ni kwamba katika ndoa hizo kwenda vizuri, uvumilivu. Kumvumilia mwenzio. Hakuna ambaye ametakata. Na wasi ndugu zangu, kila mtu ana akili yake. Lakini ile mmekutana kama watu wazima, mnakutana mambo mengi, lazima mvumilie mwenzio. Amekosea, basi tuombe samahani. Umekosea, omba samahani. Ni neno zuri dogo, lakini lina thamani yake ndani yake. Lakini upendo huo naozungumzia mara ya kwanza pia, usipende familia yako tu, penda na jumuiya inayokuzunguka, jamii inayokuzunguka. Nakumbuka baba yangu alikuwa akiona mlevi anakwenda kuongea naye, akiona maskini anakwenda kumwombea. Yaani ni kitu kwamba jamii aliipenda sana. Mimi nimejifunza kwao, kwa wazazi wangu, kwa sababu mimi napenda watu wote. Naanza kuna wapenda watoto wangu na wao wananipenda kwa sababu ninawapenda. Lakini pia hata jamii ninayoishi nayo najitahidi kuwapenda watu wangu, na ndio maana utakuta mimi nimejiunga katika vikundi vya jamii. Kuna Kigezi jamii, kuna ujirani, kuna ubumwe. Ni vikundi vya jamii ambavyo nimejiunga navyo kuweza kuona tunaishije ndani ya jamii. Lakini pia jamii ninayo ya kanisani, jamaa ya kanisani ambayo niko karibu nayo, wamenipa uongozi. Mimi ni mzee wa kanisa, nimekuwa mwenyekiti mhazini wa jumuiya, nimekuwa mwenye sasa hivi mpaka sasa navizungumza leo na miaka 50 ya ndoa natimiza leo, naadhimisha miaka 50. Mimi ni mwenyekiti wa ujenzi wa kanisa jipya la kisasa la Mtakatifu Elizabeth Chanika. Ni mambo ni kwamba jamii inaniona kwamba nafaa. Lakini sio hilo tu, hata kule kazini kwangu jamii kama inakupenda itakuwa unafanya moja mbili tatu. Mimi ni kiongozi. Wakaona huyu mwenye anapenda muziki, huyu mzee wetu anaimba, nafikiri wakanipa mwenyekiti wa sherehe na vifo au misiba. Mimi ni mwenyekiti wa sherehe, yani sherehe zote za pale kazini kwangu zinapitia kwangu kama mwenyekiti. Na mimi kwa mchizi kucheza muziki ni wacha tu. Yaani safi sana. Lakini pia kwa sababu ya ukana jamii na huruma na nini, nasimamia vifo. Kifo ikitokea ndio wa kwanza kupata habari na tusaidie nini, tufanye nini. Ni kwamba jamii hiyo yote ndani kwamba mimi napenda jamii na wananipenda. Lakini ukifanya mambo mabaya hawatakupenda. Niwaombe asije jamii yangu wafuate makala hii. Hebu tuwe na upendo kwa watu wote. Kuanzia familia yako ulionayo, watoto, wajukuu, mashemeji zako, si watu gani, majirani unaofanya kazi nao. Kitu cha msingi kwa kweli kinaanzia ndani. Wao wanasema hivi, ingae kulishi tangulia mwilembo. Ng'ombe anapokwenda shambani au porini kwenda kula nyasi, anaanzia mlangoni kuokota. Sasa wewe huwezi kuwa mwema kwa watu wengine, kwako kuna vurugu, hakuna amani, watoto wako hawana amani, wewe ukafundishe mtu mwingine hawezi kukuiga wewe. Niwaombe jamii yangu, jamaa yangu na jamii yote nilizunguka, nishukuru kwa hili, lakini kwamba wote tuwe watu Wema, wenye upendo katika nyumba, tuvumiliane, tusifanye tabia kama unagombana na mume umekimbia kweko. Unakimbia nini? Katika maisha yangu ya ndoa, nafikiri watoto wangu hawajaona, hawajasikia mimi mke wangu anapiga kelele ndani ya nyumba. Tukipambana humo ndani chumbani kimya. Inawezekana nimpiga, lakini nafikiri angesema. Lakini nashukuru kwamba mke wangu sikuwahi kumpiga. Nilikuwa nampiga kitenge. Nampiga gauni safi. Ndio maisha ya nyumba. Lakini mke unampiga makofi. Sasa baadaye kesho mnakuwa naye kweli inapendeza yapike ugali. Ningewashauri jamii inayonizunguka na watu wanaonisikiliza kwa sasa katika makala hii, naombeni tuchunge nyumba zetu, tuwe na upendo, na watoto wajifunze kwetu na jamii ijifunze kwetu. Tuwe kielelezo halisi katika maisha ya ndoa na katika ndani ya jamii yetu, katika maisha yetu tunavyoishi, lakini tusisahau kumshirikisha Mungu katika mambo yetu yote ya maisha.
Ega yewe.
Nimutabale mumumpamagalire.
Lemba lemba.
Lemba lemba ni cha munani, gaya gaya ni cha vitano. Kubitikira tuna Yusito yumbe yumbe yumbe. Ndihano. Nimutabale mumumpamagalire.
Katharine lihehe gayewe.
Nimutabale mumumpamagalire.
Katharine lihehe gayewe.
Nimutabale mumumpamagalire.
Lemba lemba.
Lemba lemba ni cha munani, gaya gaya ni cha vitano. Kubitikira tuna Yusito yumbe yumbe yumbe. Ndihano. Mutabale mumumpamagalire.
Gaya gaya.
Gaya gaya ni cha vitano, lemba lemba ni cha munani. Kubitikira tuna Yusito yumbe yumbe yumbe. Ndihano. Mutabale mumumpamagalire.
Aleza leza dawa winda kwehule na mutinda wagwera kwa mabira wa munka nyenshi. Zabuze kunywa amazi. Zinywa amaganga. Zaziryana imirizo.
Umuhanza!
Aleze. Aleze.
Umuhanza!